Wajinga ndio wanagongewa mabibi zao. Hmm? Kama unajua umeoa na unagongewa bibi, wewe ni mwanaume mjinga, hauna akili. Hmm? Unaona huyu mwanamke, huyu mwenye alikataa huyu Mrussia, hata kama ameolewa ama hajaolewa, huyu mwanamke lazima kuwe boyfriend yake ama bwana yake anamhudumia vizuri na ako na time yake na ako na anampea attention vizuri vile na unafaa kupea mwanamke. Lakini wanawake wengi wenye wameolewa ndio wanasuffer zaidi, kwa sababu akishaolewa bwanake anamsahau pale kwa ndoa. Hakuna time yenye bwana anakupea. Bwana naona akishakupea chakula, wanaume wengi wamesahau mabibi zao, wanafocus na umalaya. Wamedhani, mnadhani mabibi zenu kwani wanakulaga nini? Unadhani chakula na kulala ndio ileta huyo mwanamke kwako? Attention yako na time yako kama bibi yako hawezi pata, my friend, utagongewa nje. Na pia haumhudumii vile anafaa kuhudumiwa. Wewe unashinda ukifanya umalaya zako, unahudumia wanawake wengine huku unamsahau kwa nyumba. Alafu ukishagongewa hapo mnaanza kulia. Nyinyi ni wajinga sana. Na mkigongewa hakuna kulia. Mtunze mabibi zenu. Kama huwezi mtunza, ukitunziwa hakuna kulia. Wapumbavu nyinyi. Wanaume wajinga.
Yes, guys, mmesikia venye that guy have said. Huyo ni mwanaume mwenzenu and I hope mmesikia venye amesema. Kitu ya kwanza amesema kuwa, yani point yenye nimeshika, okay, wanaume wengi wanaacha mabibi nyumbani, wewe unampatia chakula na mahali pa kukaa, unafikiria that's all. Mwanamke anahitaji attention yako, love yako, ndio afeel ametosheka, okay? And kitu ingine very important ameongea ni kuwa wanaume wengi wanaenda huko nje, okay? To have time with other women, with other women, but anaacha bibi yake pale nyumbani and anateseka. So mimi sitaki kuongea sana, let's see the reaction za watu, tuone wako na lipi la kusema. Kuna mwingine anasema hapa, "Naomba unipe advice please. Nimekaa kwa ndoa 10 years lakini hakuna kuongea, hakuna kucheka, kupeana mawaidha, hakuna mahitaji yangu kama mwanamke sipewi. What can I do? I have two kids boys, please." Aha. Huyo anataka mawaidha, huyo mimi hata sijui mimi pia naweza mwambia nini. Mwingine anasema volume iko sawa. Anasema huo mwanaume ameongea vizuri tena sana and the volume is okay. Aya, kutoka hapo amesema mimi hata nikose kudinywa mwaka mzima, I'm just okay. Mimi bora nimeshiba na miradi zangu zinaendelea. I'm very much okay. Kitu hunipea stress ni my kid na mimi kama sina pesa. Okay. Anasema kama hana pesa na watoto wake wako sawa, she's much okay. Mwingine amesema very very true 100%. Bwana akikupea attention vizuri period. Na kupenda vile unasimama na ukweli. We sema tu ni content unatafuta. Okay, mwingine anamwambia just say you are looking for content. Mwingine anasema thank you, very important. Umeongea kwa niaba yetu. Okay, hapo sawa volume. Okay, mwingine amesema someone said it at long last. Thank you so much. Okay, kweli kabisa bro, all likes nini zako, ongeza volume iko sawa. Actually guys, watu wengi wenye wako hapa wamecomment ni wanawake, wanamwambia kuwa volume iko sawa, wanampongeza kwa at least kumake the comment yenye wengi hawajaweza kumake kutoka hii mambo ya the Russian guy ianze kuongelelewa. Mwingine anasema asante sana ndugu yangu, barikiwa sana. Mwingine anasema volume iko sawa kababa, I'm proud of you always. Shika microphone please. Ongeza volume. Brotherhood is happy for you. Thank you Aki, let them know. Wacha wajue, let them know. Aha. Oh my God, all this comment ni za kumsupport. Umeongea ukweli kaka yangu, nimekupenda bure. Wanawake. Baba Tizian ni follow back. Huyo anasema afuatwe. Mimi nakupenda juu huwa unaongea ukweli mtupu. Anasema Huwa anaongea ukweli. Guys, do you think this man have spoken the truth? Ati kuwa wanawake, it's not like they are desperate. Kitu yenye wanakosa ni upendo. Wale wanawake wengi wenye walienda kwa huyo Mrasia walienda juu wamekosa love and attention from their husband. Do you believe with that? Wanasema kuwa wanaume wengi wametoka huko, wametoka wanaenda umalaya. Okay? And wanaacha mabibi zao pale nyumbani wakiwa upweke. And that's why wanawake wengi sana walianguka kwa mikono ya ule Mrasia. And does that mean hawa wanawake, hata kama mwanamke maybe ako kwa ndoa, does it mean it's easy aende kwa mtu mwingine, okay, juu ya kutopata the attention or love? Okay? Aha. Hapo sana rafiki anakupenda. So mwingine, that's ongeza volume. Congratulations bro. Yeah. Sure guys, if you get love, okay? Kwanza achana na commitment. Juu pia kuna watu wenye wako pale and wanafinyiliwa sana na the commitment that they made with their, or the vows that they made with their loved ones, okay? Like your husband, mli make the vows, mkasema for better for worse, hakuna kuachana. And unapata on the other side mwanamke anavumilia sana ama mwanaume anavumilia sana. Maybe bibi anatoka anaenda huko nje anahanya, and the man, guys, unajua siku hizi by the way imekuwa vice versa. Acheni tu tusikue like tunaangalia tu side moja. Actually pia wanawake, kuna wanawake wenye wako na hizo tabia. Mwanaume anakuwa ako straight, ni mzuri, ako sawa kila kitu, but on the other side mwanamke anakuwa yeye ndio ako na umalaya, yani he can't give the husband the attention and love. Kazi yake ni kutoka kwenda umalaya huko nje. The other hand, wanaume ndio wamekuwa na hii tabia sasa kutoka kitambo. As in, yani anaacha bibi yake. Si wote, si wote guys, si wote. There is a very good and nice men out here. Anaacha familia yake and anaenda huko nje ku seek for more attention. Okay? Yeah, so guys, mambo ni kama hayo. At least huyo jamaa ameongea. I hope you have heard him. Ameongea vizuri sana. Ameongea vizuri sana. Wanaume, pendeni mabibi zenu. Unajua hata ukienda huko nje my friend, kama una kakitu my friend, kama una kakitu wale watu hawatakupokea. Ule mtu anakupenda juu uko na pesa. Okay? Na kama una pesa, let me tell you, juu hutamuoa, maybe anajua uko na bibi na hutamuoa, okay? Kwa hivyo kitu yenye ako nayo anataka pale ni pesa. The moment hauna pesa ama upate ugonjwa my friend, utarudi kwa ule bibi yako na huyo ndio atakutekea care. So acheni at least kama wewe ni mwanamke, penda bwanako, take care of him, pendaneni, build yourself, mjijenge, because guys, kuna time yenye itafika hizo nguvu zenye mko nazo za kutoka toka nje zitaisha, na zikiisha my friend, mtakuwa unajua the moment mlikuwa mjibuild ndio time ya umalaya ilipatikana. Bwana anaenda huku, bibi anaenda huku, hamungejibuild. Lakini the moment you are together, you are in love, you are building together, at least you are making a better future. A better future that means even that future, juu ya ile upendo yenye mmeishi nayo, even in that time upendo bado itakuwa. Na let me tell you guys, hakuna kitu mbaya kama uambie mtu unatekea mtu care. For example, wewe umekuwa mwanaume wa kuhanya, okay? Hauko nyumbani kila siku, unalala nje, bibi yako anakuwa nyumbani tu peke yako. The moment utakuja upate shida, my friend, itakuwa ngumu sana kwa ule mwanamke kukupatia the love. It will not be easy, okay? Atakuwa tu hivi anakuangalia kama sinema, unasema kai, huyu ni ule bibi yangu. Na unajua anakuangalia hivyo kwa nini? Because ile time yenye ulikuwa na nguvu ulimwacha. So take care and give love saizi uko na nguvu, because one day one time itaisha na utakuwa uko na shida sana. So guys, mimi nawaacha hapo and I love you so much. Bye bye and take care.